Habari za leo jamani, Watanzania wenzangu, lakini pia Wamasai wenzangu wa Arusha, Monduli na Zanzibar, Tanzania kwa ujumla kama ilivyo. Mimi ni mwanakwetu na niko hapa Marekani, lakini ni Masai wa Arusha. Sisi nyumbani kwetu ni Arusha. Nataka nichukue nafasi hii kutoa maoni yangu kwa yale ambayo yanaendelea huko Zanzibar, kwa kile ambacho kimetokea kwa Wamasai wa huko Zanzibar. Kuna vitu ambavyo ni vyema sana jamii nyingine ikajua kuhusu Wamasai, kwa sababu kuna vitu vinaendelea. Watu wanataka kutupaka matope ambayo hatuna, watu wanataka kutuchafua uchafu ambao sio asili yetu sisi Wamasai. Mambo kadhaa ambayo ningependa kuzungumza. Jambo la kwanza, sisi Wamasai sio watu wanaopenda vita. Hatupendi vita kabisa na mtu yeyote, na katika jamii iliyostaarabika na sisi Wamasai tumestaarabika. Tukio lililotokea Zanzibar, nilitumiwa video siku ya kwanza kabisa baada ya hilo tukio kutokea. Katika taratibu zetu sisi Wamasai, kwanza tuna mila na tuna desturi, na moja kati ya kitu kigumu sana kuweza kufanya ni kuweza kusimamisha mila au desturi ambayo imekuwepo kwa muda mrefu zaidi. Ninarekodi hii video, niko hapa Marekani, lakini kwa sababu ya kutaka kuweka mambo kadhaa yaweze kukaa sawa kwa upande wa ndugu zetu wa Tanzania. Jambo la kwanza, sisi Wamasai hizi nguo sio urembo, na sio kwamba hatujui kwamba kuna jinsi na kuna mashati. Mimi niko hapa Marekani, lakini unaweza ukaona pamoja na kuwa niko hapa, unaweza ukaona niko na hizi nguo hapa, kumaanisha kwamba hiki sio kitu kwamba ni kama vile ndugu zetu au wenzetu mnavyoenda tu dukani mnapiga jinsi, mnapiga sijui nini na nini. No, sisi kwetu hii ni heshima, lakini pia ni tamaduni na ni mila zetu sisi Wamasai. Nasema hivi kwa sababu nimeona kiongozi mmoja huko Zanzibar, nafikiri ni mkuu wa wilaya, akijisifia kwamba amewakamata Wamasai na kuwanyang'anya sime na kuwanyang'anya rungu, lakini kilichonikera zaidi ni pale ambapo anajisifia kwamba amewakamata baadhi ya Wamasai wakiwa wanakimbia wamevaa jinsi. Yaani tumekimbia haya mashuka, sasa tunavaa jinsi. Nataka tu nikwambie Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba sisi hatuvai hizi nguo kwa sababu ni nguo. Sisi tunavaa hizi nguo kwa sababu ni sehemu ya tamaduni zetu sisi Wamasai. Kwa hiyo naomba kwanza ieleweke kwamba si kwamba unajaribu kuwasaidia Wamasai kwa kuwanyang'anya nguo zetu za asili na kutupa masuruali au majinsi, lakini unachokifanya unaharibu mila ambayo tumeitunza kwa miaka mingi sana. Moja kati ya makabila yaliyoko Afrika ambayo yamefanikiwa kutunza mila kwa muda mrefu sana na kwa miaka mingi, mojawapo ni kabila la Kimasai. Naweza nikasema makabila mengi sasa yameenda kwenye tamaduni zinazoendelea, lakini sisi bado tuko kwenye tamaduni zetu. Ukitaka kujua, hapa sio Zanzibar, hapa sio Tanzania, hapa ni mbali sana, ni nchi ya Amerika. Lakini kwa nini ninavyo hivi vitu hapa? Jambo la kujiuliza mkuu wa wilaya, kwa nini niko na hivi vitu hapa Marekani na hapa sio Tanzania, hapa sio Zanzibar? Hilo la kwanza. Kwa hiyo naomba kabisa, cha kwanza, hatubebi marungu kwa sababu ya kupigana, hatubebi sime kwa sababu ya kupigana. Tunabeba kwa sababu ni sehemu ya fahari yetu na ni sehemu ya mila zetu. Na naomba kuchukua nafasi hii kama Masai, lakini pia kwa niaba ya Wamasai kwamba tusiingiliwe kwenye mila zetu. Tumezitunza hizi mila kwa gharama kubwa sana. Dini zimekuja zikataka kutuondoa kwenye mila zetu, tumekataa. Serikali isitafute ugomvi na sisi Wamasai kwa sababu hatuna ugomvi. Nyinyi wenyewe mnajua kwamba sisi ni watu wema. Tumelinda mageti yenu, tumelinda mali zenu, tumelinda wake zenu, tumelinda watoto wenu, tumelinda biashara zenu na tumekuwa waaminifu sana. Sasa nizungumzie tukio la vijana wale ambao walienda kukamatwa kwenye ufukwe wa bahari. Katika hali ya kawaida sisi Wamasai muelewe kwamba tuna tabia ya kutaka utaratibu ufatwe, na inavyoonekana katika ule ukamataji utaratibu wa kufatwa, kwa Kwa sababu unaona kama katika hali ya kutuchukulia kama sisi ni watu tusiojua kitu, sisi ni watu ambao hatujasoma, sisi ni watu wa shamba sana. Ndio nakubali sisi ni washamba, sisi tunakaa na mifugo, tunakaa na ng'ombe huko, tunafanya vitu vyetu kishamba, lakini kuna namna hatungependa kuweza kuonewa. Kwa mimi nachukua nafasi hii kumwambia mkuu wa wilaya huyo wa Zanzibar, tafadhali, jambo la kwanza, tukio la mtu mmoja kukosea lisisababishe sisi Wamasai wote wa Zanzibar au Wamasai wote wa Tanzania kuweza kufuatiliwa namna hiyo, kutumika nguvu ya dola. Maana Waswahili na makabila mengine pia mnafanya vitu vingi ambavyo tunaangalia na tunyamaza. Majambazi wako ni wengi, mnatumia mabunduki kila siku, mnafanya vitu vingi ambavyo hatuongei na tumenyamaza. Sasa basi, utaratibu uliotumika kushughulikia mhalifu mmoja katika ufukwe huo wa Zanzibar isiwe chanzo cha kusababisha sisi jamii ya Wamasai wa Zanzibar au Wamasai wa Tanzania tusikie kama kuna jambo lililofichika kuhusu kabila letu la Kimasai, au tusikie kama kuna ajenda ya siri inayotaka kutushughulikia sisi Wamasai, tuanze kujisikia kama sio wanadamu miongoni mwenu. Sisi ni watu kama nyinyi, tunalipa kodi kama nyinyi, sisi ni Watanzania kama nyinyi, ila kwenye upande wa nguo sisi tuliamua kuwa na mavazi yetu haya, na ili mjue haya ni mavazi ya maana. Mbona mkitaka kufanya vitu vyenu mnachukua nguo zetu? Hawa hapa kina Mwijaku hawa, alienda Mwijaku huko Ufaransa, sijui ni Ufaransa, sijui ni nchi gani alienda huko, akawa anaongea Kiingereza sijui cha wapi, lakini amevaa nguo zetu. Hawa kina Haji Manara amevaa nguo zetu. Watu kibao, makabila kibao, mkitaka kufanya vitu vyenu ili vipate uhalisia, mnachukua nguo zetu na mnazitumia, na sisi tumenyamaza na tumewacha mtumie. Tunaomba sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imkemee huyu mkuu wa wilaya ambaye anataka kutumia kigezo hicho cha mtuhumiwa mmoja aliyekuwa ameleta uhalifu kwenye fukwe za bahari kuweza kuwasababisha Wamasai wajisikie wanyonge katika nchi yetu ya Tanzania. Nimeona nifikishe ujumbe kwa sababu sasa Wamasai wa Zanzibar wanaanza kunyanyaswa, wanaanza kuvaa nguo ambazo sio za kwetu, hatujazoea hizo nguo. Na hizi nguo hatuvai kwa sababu hatujui maduka ya majinsi ama hatujui maduka ya masuruali, tunajua, lakini tunavaa hizi nguo kwa sababu ni sehemu ya fahari ya mila zetu na tamaduni zetu. Sisi sio wachokozi kabisa, hatujawahi kuchokoza mtu, hatuna tatizo na mtu, ila hatupendi mtu kuonewa. Yule kijana alipoenda kukamatwa, wenzake walikuwepo hapo, utaratibu wa kufanyika vizuri, na ndio maana ilibidi sasa watumie nguvu. Lakini sisi sio watu wa fujo, na ninaomba ya kwamba Wamasai wa Zanzibar wasianze sasa kujihisi kama Zanzibar ni nchi nyingine, ama kama Tanzania ni nchi nyingine, ama ndugu zetu wa Tanzania, makabila mengine, Wasukuma, Wanyamwezi, Wandengereko, sijui mnaita kina nani. Msianze kutuona kama sisi ni watu hatari. Sisi ni ndugu zenu, tumelinda mali zenu kwa miaka mingi sana. Tumelinda vitu vyenu kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo tunaomba sana. Nimeongea hii video nikiwa hapa Marekani, nikiomba mkuu wa wilaya huyo aweze kusababisha Wamasai wenzangu waweze kuishi kwa amani kabisa. Ninaomba video hii kufikie mkuu wa wilaya. Sisi Wamasai hatutaki shari na serikali, tunaipenda serikali, tunaheshimu uongozi wa Rais Mwinyi, tunaheshimu uongozi wa Mama Samia, lakini tusingependa kuchokozwa. Na ninaomba sana mkuu wa wilaya utengue kauli kwamba umewakamata wakiwa wanavaa jinsi kwa sababu umewaintimidate washindwe kuvaa nguo zao, eti sasa wavae nguo zenu. Naomba hiyo kauli haijanifurahisha kabisa na haijatufurahisha sisi Wamasai wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi unaweza ukaniita Molel, mimi ni Masai kabisa, nyumbani kwetu ni Monduli, wilaya ya Monduli. Na ninaomba sana muweze kuchukua hili jambo kwa umakini. Hatutaki vita, hatutaki ugomvi, hatutaki kuchokozwa. Masime yetu ni sehemu ya tamaduni zetu. Mashuka yetu ni sehemu ya tamaduni zetu. Ndio maana ninayo, hata mimi niko huku lakini ninayo haya mashuka. Kwa hiyo tafadhali sana msisababishe sasa kuharibu fahari ya Kimasai ambayo ndio kabila pekee Afrika ambayo limekataa kwenda na huu kisasa mwingi Na haya maendeleo mengi yanayoharibu mmomonyoko na maadili ya wanadamu. Sisi tumeamua kubaki kutunza maadili zetu kwa ajili ya vizazi vyetu vinavyoendelea. Lakini nitoe wito sasa kwa Wamasai wenzangu wa Zanzibar waweze kuwa na utulivu na watambue kwamba haya yaliyotokea yatapita, lakini wawe na amani. Sisi Wamasai tunalifuatilia jambo hili kwa ukaribu na tungeomba sana serikali ingilie kati na viongozi wa serikali mwache kutoa kauli ambazo mwisho wa siku zinaonesha kama sisi mnatunyanyasa sana. Yaani zinaonyesha kama mnataka sasa tuanze kukimbia kimbia. Sipendi kuongea ya Ngorongoro hapo. Sipendi kuongea ya Ngorongoro, si mara si ikawa vile, mara ikawa hivi, mara ikawa hivi, hapana. Sasa na Zanzibar tena mkituondoa, kwa hiyo twende wapi sasa, tukaishi wapi? Mimi nashukuru sana jamani, nimerekodi video hii kwa nia moja. Mimi ni mzalendo, mimi ni Mtanzania, mimi ni Mmasai, kwa niaba ya Masai wenzangu ambao mko Zanzibar, lakini pia ambao mko Tanzania. Kinachokera zaidi, mkuu wa wilaya, rudisha rungu za Wamasai, rudisha sime za Wamasai, hizo hazikutumika kwa namna unavyofikiria wewe. Na kwa sababu ni mila iko kwenye damu, mkuu wa wilaya, hata kama ukichukua hizo rungu, au jamaa sasa hivi tunavyoongea wana marungu mengine na wana sime zingine. Kwa hiyo haujasaidia hapo. Tumia hekima, mkuu wa wilaya, tafuta viongozi wa Kimasai. Wamasai wanasikiliza sana wazee wa kwao, wanasikiliza sana watu ambao wanaongea lugha moja na wao. Tafuta viongozi wakae nao na tuweze kuelewana mpaka pale. Asanteni sana na muwe na wakati mwema.